For myself, I wanted to continue the legacy of my family. I come from a agricultural or farming family. My father and my mother were maize farmers, besides other type of farming like dairy.
Leo katika Kilimo Bora tunaangazia changamoto ambazo zinakumba sekta ya kilimo nchini Kenya. Hii ni sekta ambapo imezua mjadala si mara moja wala mara mbili. Tukiangazia mwaka jana, wakulima walikuwa wanalalama kwamba serikali haijazingatia kuinua sekta ya kilimo nchini Kenya, na tuliona baadhi yao walikuwa wanasema bei ya nafaka nchini haitoshi. Tumeona pia wakulima walikuwa na shida ya kupata mbolea na pia bei ya mahindi haswa ilikuwa mbovu zaidi. Lakini mkulima Chebiwot ambaye ni mkaaji wa eneo la Marakwet amefanya kilimo cha mahindi kwa miaka mingi sana, na ni baadhi ya wakulima ambao wameathirika na hizi changamoto zinakumba hii sekta. Chebiwot,
Yeah, karibu Levi's.
kilimo kimekuwaje?
Kilimo kimekuwa, nataka kusema tumefurahi kwa sababu mvua imekuwa tele mwaka huu.
Marakwet imetambulika sana kwa kilimo cha mahindi, na nyinyi haswa ndio baadhi ya wale wakulima ambao wanasambaza mahindi kwa maeneo yote nchini Kenya.
Yeah.
Lakini shida ya bei ya mbolea bado ipo. Wewe kama mkulima umekumbana na hii shida?
Kabisa, kabisa. Kabisa, kwa sababu bei ya mbolea pia na zingine za kwa ukulima ni bei yake juu sana. So hiyo imetukabili na pia seeds ama mbegu ni bado tuko na shida kwa sababu quality yake si ya juu, na pia ukulima ya mahindi haswa tumekuwa tukitumia teknolojia ile ya zamani mpaka siku hizi bado tunatumia jembe, na hiyo tunajua haiwezi kutoa harvest ile mzuri yenye inaweza kusaidia mkulima apate ile kwa ya kutosha pia, kwa sababu ukiona kwa eka moja mkulima anatoa tu labda gunia 10, na kama uko na eka 2-3 hivi haiwezi kukutoshea kwa maisha yako ya kujisaidia kama kwa njia za kifedha, kwa sababu gunia 10 na ukilinganisha na size ya shamba haitoshi. Hiyo ndio shida sana ninaona, kwa sababu wakulima bado wanaitumia hiyo teknolojia ya zamani, na hiyo ingekuwa mzuri kama serikali ingesaidia wakulima kuona njia ya kupata matractors ama ile vyombo za kuwasaidia ili pia ukulima ikue ya professional na production inakuwa ya juu, ili pia hiyo eka moja badala ya kuleta gunia 10 inaleta labda 30 ama 40 according to international standards.
Na unalima mahindi kiasi gani?
At the moment for our factory, as you will see later on, we process maize products and we need generally at the moment close to 1,000 bags. And at the moment we get 30% from our own farm. Currently, I'm farming close to 20 acres in Elgeyo Marakwet and partly also in Trans Nzoia. We get maize from other parts of the country, like from Narok, we get from other farmers from Karatina, because we want to diversify also the harvest season. Our focus is to get the highest quality of maize, and as well as really a good, I would say, size that fits our factory. So we are very particular in terms of the quality, and we try to diversify our source because we want to ensure that we do not keep too much stock. We buy directly from the farmers during the season harvest.
Kando na kupanda mahindi na ile mbegu kutumika kutengeneza unga, haya mahindi yanaweza tumika kufanya nini?
First of all, we have to realize that maize is actually a huge base and huge base for various industrial products. Maize is a source of so many products. If you look up, you can literally find up to 100 uses of maize. You can make starch, you can make paint, you can make clothes, you can make all sorts of products out of maize. Unfortunately, in our country, we have barely 3 uses of maize: ugali, maybe githeri, and potentially porridge. But if you look at the world use of maize, there is enormous opportunities which we can literally use to process from maize. And this is where there is a challenge in Kenya today. The industrial products that can be manufactured from maize. How can our institutions, our governments really look at these opportunities to enable farmers to go beyond the farm in terms of value addition, either in terms of food processing or industrial products from maize? We know that the world today is in high demand for products like non-gluten foods, because maize is a gluten-free product. The world is in huge demand for this. And us as a country, I would say the potential, the opportunities for maize farmers is uncountable. It's up to us as a country to look at the opportunities in the industrial sector as well as in the food sector. Yeah.
Mwisho, hapo awali ulinielezea ulitajika ama ulitambuliwa na bara la Afrika kuwa mkulima ambaye aliye na ari ya kuimarisha ukulima na hadi ukabuni teknolojia ili mkulima aweze kupata pato. Ulijihisi vipi baada ya kutambuliwa?
Obviously, we were extremely proud to be awarded the Africa Fodex Award for Best Food Innovation, as well as also our product was nominated as the Continental Best Snack of the Year, 2019. That was absolutely a recognition for our efforts, I would say for our staff who worked tirelessly over the years to ensure that we can serve our customers with superior product. And I would say that with this award, it is an indication in itself that us as a country and as a people, the opportunities are enormous. We have great products which we can innovate, we can develop new food and products.
Kutokana na ari ya mkulima Chebiwott ya kuendeleza kilimo cha mahindi, ameweza pia kujenga kiwanda ambapo anatumia unga wa mahindi kuunda bidhaa tofauti. Na kando na mahindi, anatumia pia mboga na hata viazi. Na pia anatumia ubunifu kwa kutokana na masomo yake kuendeleza kazi ya kilimo cha mahindi.
Okay.
Hii kazi umeifanya miaka ngapi?
Nimefanya miaka 2 na nusu.
2.5. Hii ni baadhi ya ghala ambazo natumia kuweka.
Ya hizi ndio baadhi za ghala tunatumia kuweka mahindi, kuhifadhi mahindi. So tuko na ghala mawili, hii na hiyo ingine.
Ghala moja huweza kuhifadhi mahindi kiasi gani?
Zaidi ya gunia 300.
So hapo uko na gunia zaidi ya 300,
Hapa tuko na gunia 400 kwa sasa.
400. Na gunia 400 unaweza wewe unazitumia kwa muda upi? Miezi ngapi kabla hujamaliza? Miezi ama ni mwaka mzima?
Hii ni mwaka mmoja.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
So hapa mwaka mzima kazi itasimama.
Kazi haitasimama.
Hebu tuone ghala la pili. Shika huko
35.
35. So kama hili ni dogo,
Kama hili ni ndogo ni 34 ni ya.
sasa tunaona ni
Tunahitaji kilo 280 maximum.
There are a couple of challenges with regard to the raw material. Obviously, our farming industry in itself is not professionalized. Most of our farmers are small scale. They are, I would say, traditional in the sense that they do what they think they need to do. So in terms of quality of the raw material, this is where we have a challenge, because our raw material is not predictable in terms of the quality and the quantity. Maize, as you know, is heavily influenced, and especially the agricultural industry in Kenya, they rely on nature. When it rains, we do not have predictable farming opportunities and possibilities. There's a lot of fluctuation because it depends on the level of the environmental possibilities. And so the quantity and the quality is very unpredictable. So the farmers have challenge also in the sense that they do not have the methodologies, they do not have the capacity, they don't have the knowledge, they don't have the extension services that really enable them to produce predictably and also the high quality sustained quantities.
Hebu tuelezee kwa nini haya mahindi hayawezi tumika kutengeneza crisps?
Kwa sababu haya mahindi yamedamejiwa na weevils, lakini si kwa hapa, kutoka kwa farm. Yeah, from the farm. So tulipoleta hapa, lakini tayari tumeweka dawa, so tayari hizi hatuwezi juu zimedamejiwa tayari.
So hii ni hasara unakadiria ama yanaweza tumika kwa njia mbadala?
Hii inaweza tumika kwa njia mbadala. Tuko na kuku, so hii tutasiagia kuku hii.
So bado si hasara kwako.
Si hasara bado kuliko kununua tena chakula ya kuku. Hii tunatumia kutengenezea chakula ya kuku.
Utatumia kutengeneza chakula ya kuku. Na iwapo ungetumia haya mahindi kutengeneza crisps, athari ingekuwa nini?
Hii quality ya chips inaharibika.
Oh.
Yeah. Hii tunaangalia quality. So sasa hii haiwezi tengeneza crisps yenye inastahili. Ile quality inahitajika.
Mtazamaji, tunachukua pumziko fupi na tukirejea katika sehemu yetu ya pili tutaangazia changamoto zinazokumba sekta ya kilimo nchini Kenya na haswa zile mikakati zimewekwa na serikali ili kuimarisha kilimo nchini.